Kufikisha taarifa yetu muhimu kwa umma wa Tanzania kuhusu maandalizi ya mtihani wa kidato cha sita pamoja na mtihani wa ualimu kwa mwaka huu 2024. Mitihani hii ya kidato cha sita na ualimu ngazi ya cheti na stashahada itaanza rasmi kesho siku ya Jumatatu tarehe 6 Mei 2024 Tanzania bara na Zanzibar. Mtihani wa kidato cha sita utamalizika kufanyika tarehe 24 na ualimu tarehe 20 Mei mwaka huu. Kuhusu idadi ya vituo vya mitihani, mtihani wa kidato cha sita utafanyika katika jumla ya shule za sekondari 931 na vituo vya watahiniwa kujitegemea 258. Aidha, mtihani wa ualimu utafanyika katika vyuo vya ualimu 99. Kuhusu usajili kwa mtihani wa kidato cha sita, jumla ya watahiniwa 113,504 wamesajiliwa, ambapo kati yao watahiniwa wa shule ni 104,499, 449 na watahiniwa kujitegemea ni 9,055. Kati ya watahiniwa wa shule waliosajiliwa, wavulana ni 57,378 sawa na asilimia 55 na wasichana ni 47,071 sawa na asilimia 45. Aidha, watahiniwa wenye mahitaji maalum ni 232 ambapo kati yao 201 ni wenye uoni hafifu, 16 ni wasioona na 15 ni wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Kati ya watahiniwa wa kujitegemea 9,055 waliojisajili, wanaume ni 5515 sawa na asilimia 61 na wanawake ni 3540 sawa na asilimia 39. Watahiniwa kujitegemea wenye mahitaji maalum wako watatu ambao wote ni wenye uoni hafifu. Mwaka 2023 idadi ya watahiniwa waliosajiliwa walikuwa 106,883. Hivyo kwa mwaka huu kuna ongezeko la jumla ya watahiniwa 6,621 sawa na ongezeko la asilimia 6.19 ikilinganishwa na mwaka jana. Kwa mtihani wa ualimu jumla ya watahiniwa 11,552 wamesajiliwa, ambapo kati yao watahiniwa 2,766 ni wa ngazi ya stashahada na watahiniwa 8,786 ni wa ngazi ya cheti. Kwa ngazi ya stashahada wanaume ni 1634 sawa na asilimia 59 na wanawake ni 1132 sawa na asilimia 41. Aidha, kwa watahiniwa 8786 wa ngazi ya cheti, jumla ya watahiniwa 3969 sawa na asilimia 45 ni wanaume na watahiniwa 4817 sawa na asilimia 55 ni wanawake. Watahiniwa wenye mahitaji maalum waliosajiliwa kwa mtihani wa ualimu ni 12 ambapo wenye uoni hafifu ni wawili kwa ngazi ya stashahada na wanane ni kwa ngazi ya cheti. Aidha, tuna watahiniwa wawili wasioona kwa ngazi ya cheti. Kwa mwaka 2023 idadi ya watahiniwa walimu waliosajiliwa walikuwa 8479. Hivyo kuna ongezeko la jumla ya watahiniwa 3073 sawa na asilimia 36.24 kwa mwaka huu 2024 ikilinganishwa na mwaka jana. Kuhusu maandalizi ya mitihani hii, ndugu wanahabari, maandalizi yote kwa ajili ya mitihani ya kidato cha sita na ualimu kwa mwaka 2024 yamekamilika, ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa mitihani husika, vijitabu vya kujibia na nyaraka zote muhimu zinazohusu mitihani hiyo katika mikoa na halmashauri zote nchini. Aidha, semina kwa wasimamizi wa mitihani zimefanyika ipasavyo na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama na tulivu. Umuhimu wa mitihani hii ya kidato cha sita na ualimu. Kwa mtihani wa kidato cha sita ni muhimu kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwani hupima maarifa, stadi na umahiri wa wanafunzi katika maeneo yote waliojifunza kwa kipindi cha miaka miwili ya elimu ya sekondari ya juu. Matokeo ya mtihani huu hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu na vyuo vya kati katika fani mbalimbali za utaalamu wa kazi kama vile afya, kilimo, ualimu, ufundi na nyinginezo. Hivyo mtihani huu wa kidato cha sita ni muhimu sana kwa wanafunzi, wazazi, jamii na taifa kwa ujumla. Kwa upande wa mtihani wa ualimu, matokeo yake husaidia kupatikana kwa walimu ambao hufundisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Wito wa baraza. Ndugu wanahabari, baraza linapenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zote nchini kuhakikisha kuwa taratibu za mitihani, taratibu zote za uendeshaji wa mitihani ya taifa zinazingatiwa. Kamati zihakikishe kuwa Mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama, tulivu na kuzuia mianya yote inayoweza kusababisha matokeo au kutokea kwa udanganyifu. Usalama wa vituo teule unaimarishwa na kwamba vituo teule vinasimamiwa kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza linatoa wito kwa wasimamizi wakuu na wasimamizi wote kufanya kazi ya kusimamia mitihani kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wanaelekezwa kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo waliopewa. Kuhakikisha ratiba ya mitihani inafuatwa, kulinda haki ya watahiniwa wote ikiwa ni pamoja na watahiniwa wenye mahitaji maalum, kwa kuhakikisha kuwa wanafanya mtihani kwa utulivu na kwa muda uliopangwa. Kuhakikisha watahiniwa wenye mahitaji maalum wanapewa mitihani ya maandishi ya nukta nundu kwa watahiniwa wasioona na maandishi yaliyokuzwa kwa watahiniwa wenye uoni hafifu. Aidha, watahiniwa wote wenye mahitaji maalum waongezewe muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la hisabati na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine kama mwongozo wa baraza unavyoelekeza. Kwa upande wa watahiniwa, baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri katika kipindi chote cha elimu ya sekondari na kozi ya mafunzo ya ualimu. Hivyo ni matarajio ya baraza kuwa kila mtahiniwa atafanya mtihani kama alivyojisajili na kwa kuzingatia kanuni za mitihani. Atafika katika eneo la kufanyia mtihani kwa wakati na kutumia namba yake ya usajili kufanya mitihani hiyo. Atajiepusha na vitendo vya udanganyifu ili kuepuka kufutiwa matokeo. Aidha, watahiniwa wote wanaaswa kutoa taarifa kwa msimamizi mkuu mara wanapobaini uwepo wa udanganyifu katika kituo cha mtihani. Baraza linawataka wamiliki wa shule kutambua kuwa shule ni vituo maalum vya mitihani na hivyo hawatakii kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mitihani hii. Baraza halitosita kukifuta kituo chochote cha mitihani endapo litajiridhisha kuwa kuna ukiukwaji wa taratibu za mitihani ambazo zinahatarisha usalama wa mitihani yetu ya kitaifa. Baraza linatoa wito kwa jamii kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha mitihani ya kidato cha sita na ualimu 2024 inafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaombwa kuheshimu eneo la mitihani na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yoyote asiyehusika na mitihani anaingia kwenye maeneo ya shule au chuo katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mitihani hii. Ni matarajio yetu kuwa watahiniwa watafanya mitihani yao kwa amani na utulivu. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani linawaomba sana wadau wote kutoa taarifa katika vyombo husika kila wanapobaini mtu au kikundi cha watu kujihusisha na udanganyifu wa mitihani hii. Taarifa hizo zitaliwezesha baraza kufanya ufuatiliaji na kuchukua hatua stahiki kwa wakati ili kuzuia vitendo vya udanganyifu. Kuhusu taarifa za uwepo wa viashiria vya udanganyifu katika vituo vya mitihani, tafadhali mawasiliano yafanyike Baraza la Mitihani kupitia namba ya simu 0759 360 000, esnecta@necta.go.tz. Mwisho, Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia watahiniwa wote kila laheri katika kufanya mitihani hiyo kuanzia kesho tarehe 6 hadi tarehe 24 Mei 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunamshukuru Katibu Mtendaji kwa taarifa hiyo. Nitaomba kama kuna maswali yoyote matatu, naomba utaje jina lako, chombo cha habari na kuuliza swali ili uweze kujibiwa. Karibuni sana. Karibu.
Naitwa Saumu Mavura, natokea TBC TV. Katika taarifa iliyotolewa amesema kuna ongezeko la watahiniwa mwaka huu. Sababu ya ongezeko ni watahiniwa wa private au ni watahiniwa wa credit?
Asante. Karibu.
Asante, naitwa Ikunda, natokea gazeti la Habari Leo. Swali langu nilikuwa nataka kufahamu tu kama Baraza la Mitihani